Je, wajua kuna mbolea ambayo inaitwa Bioprop FHB. Mbolea hii ni mbolea ndogo sana na ndiyo hiyo ambayo nimeshika kwenye mkono wangu, na ningependa pia nikuulize, sijui kama waelewa ya kwamba mbolea hii inahusikana na kujenga rutuba wa mchanga wako na pia inakupa mazao mazuri ambayo unayaona nyuma yangu. Mahindi haya ni mahindi katika kimombo tunaita variety 614, na unapoangalia mmea huu umefanya vizuri sana na yamenawiri kwa njia ambayo inafurahisha mkulima kwa sababu ya mbolea ambayo inaitwa Bioprop FHB. Wengi mmekuwa mkiuliza mbolea hii ni ipi, mbona yaonekana inasikika na hatuielewi, inabebwa vipi, ni mbolea inayoonekana vipi, inatumika kiwango gani katika kila hekari. Mbolea hii ambayo ni inorganic ama sorry, organic. Mbolea hii imetengenezwa na kampuni inaitwa Ancientbioorganics, na mbolea hii tuliweza kuintroduce in the country mwaka huu tulipokuwa tunaanza, na wengi ambao wameangalia video zetu mumeona mmea mahindi unapokuwa ukitoka kule chini. Tumefanya utabidhi ambao umekuwa ni wa muhimu kwa kiwango kikuu, na unapoangalia mahindi haya yanaonyesha kunawiri kuzuri sana. Lakini kando ya mahindi, kwanza wacha niwaelezee juu ya mbolea hii kwa kindani ili muweze kuelewa wale ambao mjajua vizuri sana. Kwanza, mbolea hii ina umuhimu sana kwa sababu unapoiona hivi inafanya kazi ambayo inashinda mbolea tano ambazo ungetumia kama DAP. Maana ya DAP ni ile hali ya kuleta phosphorus ambayo ni muhimu sana katika germination na vile root systems za mahindi zinavyotakikana kuwa wakati mmea unamea. Sasa kwa sababu phosphorus iko available katika mchanga wetu, unachohitaji ni microbe based fertilizer inoculant ambayo ita unlock phosphorus ili iweze kutumika na mahindi. Kwa hivyo hakuna haja ya kuwa na phosphorus inputs including fertilizer while you can be able to use an inoculant fertilizer which does nitrogen fixation na pia ina convert the phosphorus that is in the soil for it to be used by the crop. So generally that is what I want you to know. The second thing I also want you to know is that the inoculant fertilizer is affordable to carry and is also affordable to buy. This sachet is only 6,000 shillings. And because we still want to improve on the cost effectiveness of our farm inputs, we are thinking of reviewing our cost down. Probably next year it will be less by 1,000 shillings. Then we'll be talking about 2,000 shillings per acre because unaitumia katika ekari 2.5. Mahindi ambayo utaweza kutreat na hii fertilizer, mahindi hayo yatatumika katika ekari 2.5. Jambo lingine ambalo ningetaka kueleza kidogo, fertilizer hii mbona ni nzuri kuliko fertilizer zile ambazo unajua. Hii itasaidia ukuzi wa mmea na pia iweze kusaidia kurudisha rutuba ya shamba lako. Unapoangalia hii shamba vizuri sasa, canopy yake mahindi vile yamekuwa, inaweza kuonyesha umaarufu katika mazao yanayokuja kwa sababu ya kutumia mbolea hii ambayo inanawirisha ama inaendesha kazi ya kurudisha rutuba ya mchanga. Kwa kimombo, kama ningeweza kusema, this is a biological fertilizer which will help to regenerate the soil profile and give you the yields that you are seeing, because you need to have sustainable agriculture maintained, and that can only happen if you are going to use fertilizer technologies that are good for your soil and also environment generally, while you get this kind of production. So when it comes to production, this farmer will get about 40 bags per acre in terms of ratio. That is an improvement of about 6, 7 bags from the technologies that are in the market, and that will also translate to better business as farming is becoming the alternative to those who are looking for jobs. There are no jobs nowadays. Jobs are become scarce across the world.
Once we understand the value of our soils and start embracing technology like this one that we are introducing in our country, then it's not only going to benefit the farmer, but also help the country improve and achieve food security. That is something that is very key for anybody who wants to look at the economies of the world, and that is the way we are going to actually succeed in meeting the objectives of life. The other thing I want to mention keenly is that Bioprop will help the crop, in essence, attain this kind of nutritional uptake that will give you this presentation. Unapoangalia mahindi haya yameweza kuchukua madini kwa njia ambayo inatakikana. So wakati mwingi sio kuwa kwa madini kwenye mchanga, lakini ni vile madini yale yanatumika. So ukiwa na nafasi ya kufanya ukulima, basi ni vizuri uelewe ya kwamba mbolea unayohitaji sio mbolea tu ambayo imeandikwa ina nitrogen this much, ina phosphorus this much. You need to know that if the elements are not utilized by the soil, you are just making a waste, because you buy fertilizer and much of that is converted back to the form that it cannot be used. And the only guarantee for you to achieve these results as you take care of your soil is to go the direction of Bioprop FHB, an inoculant fertilizer, a kind of its kind, a type that can only be found with Ancientbioorganics in Africa. We are the only producers of this type of fertilizer currently, and we are selling across Kenya. We are selling to Uganda, Tanzania, Ghana, Gambia, Namibia. They are buying this fertilizer. It's very easy to send it, and you just send it as a parcel. You receive it. So for those who've been wanting to know the results, you can see this is where we are. And you check other videos, you will see where we already are doing harvesting, and the results are actually exciting. As a company, I want to say thank you so much for those farmers who have encouraged to start using our fertilizer. And I'm sure your happiness is our joy. Let's move together to improve on technologies that will help us achieve food security for our country and the globe Africa. Thank you so much. See you as we update you on other videos.